بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika Ijumaa ya tano na ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, kwenye siku ya 30 kukamilisha mwezi wa Shaaban uloingia kwenye dira ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuanza kufunga na kutoka kwenye kufunga, kwenye kuanza uonekanapo mwezi siku ya 29, ama haukuonekana watu wakamilishe, na kutoka katika saumu kwenye kuonekana kwa 29, ama haukuonekana watu wakamilishe. Pana shida? Pana shida. Kwa hivyo tumekamilisha 30, alhamdulillah. Leo tukiwa kwenye siku ya 30 ya mwezi wa Shaaban, ikiwa kesho Jumamosi akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hamna shida, hamna joto, mkuanza kufunga tu moja kwa moja. Waislamu watukufu, khutba yetu ya leo ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaaban ni bisharatuna li aslafina al-ajdad, bishara yetu kwa wazee waliotutangulia. Hii ndiyo khutba yetu ya leo. Kwa nini bishara yetu kwa wazee wetu waliotutangulia? Naam, kila mmoja wetu na kila Muislamu huwa na hamu kwenye mambo ambayo tunaweza kuita munasabati, na kila kwenye munasaba pana ukumbuko fulani wa kila Muislamu mwenye imani wakileta ile picture, na ile picture huileta kwa mujarrad wa ule munasaba. Nitakupa mfano. Tukiwa katika siku za Eid, huu ni munasaba ambao hukumbusha wengi wazee wao waliopita, ndivyo sivyo? Na ukute kwamba ni siku ya furaha, lakini kuna sikitiko kubwa. Lakini pia tunaangalia kumbukumbu za watukufu maswahaba. Siku za Eid pia walikuwa wakilia sana, wakiulizwa mbona mwalia kwenye siku ya furaha? Wakisema ndio, tumemfungia Mungu siku 30, tukasimama visimamo 30, na leo tumejitokeza kwa unyenyekevu, hatujui tumetakabaliwa ama hatukutakabaliwa. Hilo la kwanza likiwasikitisha maswahaba. Kwa hivyo ilikuwa wema walotutangulia Wakipasuka nyoyo zao kwa vilio na sikitiko, kutaka kujua walichokitenda kimekubaliwa ama hakikubaliwa, au sivyo jamaa? Lakini angalia kinyume, sisi hatuna hivyo. Sisi ukisha kufanya ushafanya, hukubakisha. Na ukisha kufanya nimefanya, huona basi ndio ushahukumiwa. Watu wakilia, bali ilikuwa shindikizo la kilio ni pengine kuna mayatima wameacha baba zao siku 5 tu Ramadhani bado kuishi. Pengine kuna mtu amemwacha babake, kesho kutwa ni Idi. Sasa ikawa ni mtanganyiko wa huzuni juu ya huzuni kwenye siku ya furaha. Tunasema huu ni munasaba moja. Angalia sisi kesho kutwa, kesho akipenda Mwenyezi Mungu ni Ramadhani. Angalia huu ni munasaba unampa kila mtu ya kuwa kukumbuka ya kuwa kwenye Shaabani mwanzo kuna watu tuliwapoteza wakaenda mbele za haki. Pengine mtu kuna mzazi wake, kuna mtoto wake, mkewe, mwafahamu. Sasa mbona hii picha humjilia kila mtu? Hii picha humjilia kila mtu kwa sababu kila mtu ana hamu ya kwamba mtoto babake ana hamu kwamba kwa kesho angefunga naye pamoja, wakitoka msikitini waenda kufuturu pamoja, au sio? Ni mtu ni mke wake, ingekuwa kuanzia kesho maandalizi kabambe ya kumwandalia mumeo, au sivyo? Sasa hii ni munasaba ambao hutokea kwa Waislamu na ikawaletea picha. Inshallah picha yetu iwe ni picha ya kwamba kama wangalikuweko tungeanza nao saumu pamoja, lakini tukawekwa kwenye bahari ya qadha na kadari. Tulipowekwa kwenye bahari ya qadha na kadari, haipingiki, haizuiliki. Tukaridhia kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuwa maini ya katika kwa kukumbuka walotupita. Falikulli shay'in lahu qadha, kila kitu kina qadha. Walikulli qada'in qadar, na kila qadha ina kadari. Walikulli qadarin ajal, na kila kadari ina muda. Walikulli ajalin kitab, na kila muda una maandiko yake yaliyoandikwa na Mwenyezi Mungu. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ndipo nikaichagua hii mada sema bisharatuna li aslafina al-aba, bishara yetu kwa wazee waliotutangulia. Sasa suala liko kwenye kwa nini aksidu bi aslafina al-aba, mbona nakusudia wazee wetu waliotutangulia na sikwenda moja kwa moja maswahaba, sikwenda moja kwa moja maswahaba ndio wazee tegemewa, lakini nimetegemea wazee biumumiha wa khususiha. Ibn Mandhur asema as-salaf, hivi nilokusudia wazee, man taqaddamaka min abaika, ni walokuchangulia wewe katika baba zako babu zako, wadhawi qarabatika, na walo karibu na wewe akraba zako, alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadl, wale ambao wako juu yako kwa miaka na kwa fadhila. Kwa hivyo baba zetu, babu zetu wote wanaingia katika ni salafuna, watu waliotupita. Ibn Mandhur hapa akakusudia nini? Sikiliza vizuri. Salaful insan man taqaddamahu bil mauti min abaihi wa dhawi qarabatihi. Salaful insan, mwanadamu wale walompita ni yule alonchangulia yeye kwa kifo katika baba zake au akraba zake. Kwa hivyo tunawakusudia hao. Walihadha summiya as-sadru al-awwal min at-tabi'in as-salafu as-salih, ndiyo sadru al-awwal katika tabi'in, swahaba kuondoka kuja na tabi'in pia wakaitwa as-salafu salih, wema waliotutangulia. Waislamu watukufu, limadha khutbatuna bihadha al-unwan? Kwa nini khutba yetu leo kwa unwani hii? Kwa nini tuichague hiyo unwani?
Khutba yetu leo kwa unwani hii, bishara zetu kwa wazazi wetu waliotutangulia, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza asema haya: man asbaha minkum aminan fi sarbihi, yoyote mwenye kupambazukiwa katika nyinyi akiwa na amani na watu hawa. Sikiza hii sirbihi walivyotafsiri wanavyoni. Mtume aliposema mwenye kupambazukiwa katika nyinyi akiwa na amani fi sirbihi, fi ahlihi, akiwa na amani na jamaa zake, familia yake ama na mkewe, wa iyalihi, akawa na amani na watoto wake na familia yake, wa maskanihi, akawa na amani na maskani yake na nyumba yake, wa tariqihi, akawa na amani kwa barabara yake kwenda kwake na kurudi kwake. Ndiyo tafsiri ya neno fi sirbihi alilolinena Mtume. Ehe, muafa fi jasadihi. La pili Mtume akasema na akapambazukiwa akawa ameafiwa katika mwili wake, amepata afua katika mwili wake, bimaana sahihan saliman min alilali wal asqam, sahihi nzima kutokamana na ila yoyote ya ugonjwa wowote ama magonjwa mengine yoyote, kwa sababu hizi ni atfu tafsir. La pili. La tatu, Mtume akasema hili indahu qutu yaumihi, mtu huyu akapambazukiwa akawa na chakula cha siku yake, amepambazukiwa amani na familia yake, mafhum, amani na mwili wake sahihi. Siku hiyo ana chakula cha siku, kana leo Ijumaa una chakula chako cha siku, kiasi cha kula na kiasi cha kuishi. Sikia Mtume SAW salam kaifunga hadithi akasema, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyo ni kama alokusanyiwa dunia kwa pembe zake zote, kwa pande zake zote. Umepambazukiwa asubuhi, amani ya Mungu na familia yako. Umepambazukiwa asubuhi, mwili nzima ukareuka. Ukapambazukiwa asubuhi, natoka nacho cha kupika leo na watoto wangu. Mtu huyo ni kama alokusanyiwa dunia na pande zake zote za dunia, lakini kwa mwenye imani. Waislamu watukufu, hii ni hadithi aliyoipokea Bukhari katika Al-Adabul Mufrad, Tirmidhi katika As-Sunan, Al-Albani rahmatullahi alayhi ba'da takhrijihi al-hadith an jama'ati min as-sahaba qal al-hadithu hasanun insha Allah. Kwa hivyo ni hadithi iko sawa. Shika iko kipande, kwa nini tumechagua hii mada? Muqaddimatu, ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ana tabia ya maombi haya. Alikuwa akiomba hivi: Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika minal barasi, na kuomba najilinda kwako wewe kutokamana na ugonjwa wa baras, balanga, waljununi, na kisha wazimu. Najilinda kwako wewe na ugonjwa wa kisha. Ugonjwa tu adi ukide, si ugonjwa wa kuitefutia. Maanake hivi vishaa wengine uzitefuta. Mtu tatefuta kishaa kwa bangi, mtu tatefuta kishaa kwa marungi, mtu tatefuta kishaa kwa nazi. Sasa nawaambia wale jamaa zetu, marafiki zangu wa miraa, mutakuwa na vishaa na Ramadhani, musitefute vishaa kwa kulagati, sawa? Kuanzia kesho kuleni fijili kwa wingi, manyasi pia hayo, lakini manyasi ya kukupa faida. Mtume SAW salam asema, najilinda kwako wewe na ugonjwa wa baras na wazimu, waljudhami, judhami, ugonjwa wa ngozi ule, wa min sayyi'il asqam, na magonjwa maovu mengi, najikinga kwako. Umeona kwa nini? Kwa kuwa mwenyewe kwa wahi wa Mungu, kwa sababu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, ameambiwa ya kwamba siku zote ukipata amani kwenye matatu hayo, basi umepata utulivu. Ushatoka afya yako mzuri, ushatoka amani nyumbani, hukunyanyurana na mke wako, ushatoka una chakula cha siku. Hii dunia kama ulokusanyiwa. Waislamu watukufu, Ndio Mwarabu mmoja kwenye msemo wake asema hivi: asihatu tajun ala ruusi lasiha la yarahu illa almardha, afia ntaji kwenye vichwa vya wenye afia. Siha ni taji, si taji ni jikofia la mfalme ambalo limepamba kwa yakuti na malulu na marjani, au sivyo? Ambao hulindwa hilo taji zaidi kulindwa rais mwenyewe, au sivyo? Sasa ambia siha ni taji kwenye vichwa vya wenye afia, lakini halijui hilo isipokuwa mgonjwa. Ukiwa mgonjwa ndio utajua thamani ya afia. Alaysa kadhalik? Tayyib. Lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ndipo akawa hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aacha dua hizi atwewapo na apambazukiwapo. Dua gani? Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afia, ewe Mola, hakika yangu mimi nakuomba wewe afua na afia, fi dini, katika dini yangu. Ikiwa huna afua huna afia katika dini yako, utaweza kufanya la dini? Hiyo mijitu na afia zao na dini hafanyi, au hufanya asiyokuwa ya dini kwenye makao ya dini, au hufanya yasiyokuwa ya dini kwenye vituo ya kufanywa dini. Tayib, wa duniaya, na dunia yangu, wa ahli, na jamaa zangu, wa mali, na mali yangu. Alikuwa akiomba hiyo pahala pa kutoka ushuhuda, as'aluka al-afwa wal afia. Kisha Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, sikia vizuri, siku moja alikuweko juu ya mimbar, mara akalia. Qama ala al-mimbar Abu Bakr Siddiq thumma baka faqal, akalia kisha akasema, salullaha al-afwa wal afia, muombeni Mungu afua na afia. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khairan min al-afia, hakika hakuna yoyote aliyopewa baada ya yakini. Baada ya yakini ni mtu Mungu amekupa yakini, si jitu ya shaka kana hawa mijitu yetu ya siku hizi, mijitu ambao imepambika kwa mambo ya shaka, ambao imepambika kwa suu dhann, hawana husnu dhann. Mafhumu? Sasa ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwa ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, muombeni Allah afwa na afia. Hakuna yoyote alopewa baada ya yakini ana yakini yake, yakini yake hana, si mtu wa shaka. Hata akija kutiwa shaka kwa lolote, wasema la, mimi nina dhana nzuri kwa hayo, ambao hatuna miongozo, hatuna suna hiyo. Mafhumu? Lao akaja mtu kukutia shaka kwa lolote, kwa yoyote, wanasema kwamba kwa la, hoyo ulonitilia mimi shaka, mimi dhana yangu ni nzuri kwake. Tunao dini hiyo? Dini hiyo iko? Hatuna dini hiyo. Taratibu tu, mguko kwa break inshallah. Wajua leo ni siku muhimu kabisa. Mafhumu? Kitaka kukanyaga nitaondosha mguu. Hatuna dini hiyo, hatuna Uislamu huyo. Ya mtu amekuja kuambia lolote kuhusu yote, kwambia la, inni uhsinu dhanna la, mimi kwangu huyo nina dhana mzuri. Wallahi tungeingia katika jumla hii hadithi ya kwamba tumetoka na amani majumbani na tukawa na amani barabarani na tukawa na amani pahala popote, lakini husnu dhanni iko. Tunamwomba Mungu atufanye ni Waislamu wenye dhana mzuri. Waislamu watukufu, hakuna aliyepewa baada ya yakini, yakini yake mzuri maskini, khairan min alafia, hakuna baada ya yakini alopewa kitu bora kana afia. Afia kitu bora sana sha. Ndipo hata wenye kunena wakasema siha ni taji kwenye vichwa vya venye afia, halijui hilo isipokuwa mgonjwa. Ukiwa mgonjwa ndio utajua thamani ya afia, ndivyo sivyo? Hapa naweza kutoka kwa mengi, kwa sababu Mtume alipewa jamiul kalima, lakini kwa kuogopea saa, lakini kula tu tumpe haki yake Mtume jamiul kalima. Afia ntaji kwenye vichwa vya ni asiha, Halijui hilo isipokuwa mgonjwa. Angalia, mgonjwa hakuchambua thamani ya afya mpaka ule mwenye afya hakuchambua thamani ya afya mpaka alipokuwa mgonjwa. Wewe pia hutajua thamani ya wema mpaka wema ukuondokee. Hata wewe hutajua thamani ya babako, wala sitajua thamani ya babangu, waliyadhu billahi min dhalik, mpaka babangu na mamangu waondoke, nitajua thamani yao. Wewe hutajua faida ya pahala mpaka ile faida ikuondokee. Hutajua faida ya imamu mpaka imamu akuondokee. Hutajua faida ya khatibu mpaka khatibu akuondokee. Hila khatibu akaondoka ama imamu akaondoka, jeneza litakuwa halijapelekwa kule. Atakayesimama hapa ataeleza yanayonihusu ambao mulikuwa hamuyajui. Maskini Sheikh Bahero alikuwa kadhaa, alikuwa kadhaa, na kwenye maisha yenu yote katika miaka 25 ya dawa yangu kwenu hamuyajui haya. Tumeelewana vizuri sana. Haya yote nawafahamishia kwenye Ijumaa hii yetu ya mwisho ya kuwa Mtume alipewa kweli Jamiul Kalim. Huwezi kufahamu wema wa mtu ama wema wa chochote mpaka kikuondokee. Na mgonjwa akiugua ndipo anapofahamu faida ya afya. Pelekeni maneno vizuri jamani, tuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye khutba zetu za faida insha Allah, kama zitakuwa ni khutba za faida. Ndipo Mtume kwenye hadithi nyingine akasema hivi, tuko kwenye bishara yetu kwa wazee wetu waliotutangulia, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili zimesahaulika, neema mbili hizo kwa wengi wa watu. Neema mbili zimesahaulika, neema hizo kwa wengi wa watu. Asihatu wal faragha, siha na faragha. Siha ni afya, imesahaulika. Ndipo ukaona watu huchezea afya zao, na jumla ya mtu kuchezea afya yake, nenda katika maqasidul khamsa. Mtu afya yake atakaichunge kinamna gani, na yafaa kuidhuru afya yako kwa namna yoyote? Sitaki kwenda mbali. Wal faragh, na faragh. Faragha ya mtu ni kuwa faragh ya kuweza kuupa moyo wako utulivu, kuungana na Mola wako. Hizo ni neema ambazo zimekosekana. Ndipo Mtume katika hadithi nyingine kasema, ightanim khamsan qabla khams, faidika kwa matano kabla ya matano, faidika kwa mambo matano kabla ya matano. Kwenye hadithi hii wadhakara minha sihataka qabla saqmik, akataja katika hii hadithi, kumbuka afya yako kabla ya kugonjeka kwako, kumbuka afya yako kabla ugonjwa wako. Afya yako nina afya, mfanyeje? Niitumie vipi afya yangu kabla hujakuwa mgonjwa? Kwa sababu ukiwa mgonjwa utatamani ulioyataka kuyafanya ulipokuwa na afya yako, na huwezi tena kuyafanya. Mafhumu? Waqal, kisha kwenye hadithi nyingine akasema, wakhudh min sihatika limaradhika, tukua katika afya yako nafasi ya ugonjwa wako. Usijione uko sawa ukajiona ndio uko sawa. Hakuna uko sawa kwa kudumu kwa mwanadamu. Mwanadamu uko sawa namna gani? Mara hugongwa tu ya kuchemua mfululizo mara tano tu ikawa mbala, kuchemua tu. Haya, mara huja ukagongwa wamiza mate tu, kumiza mate ikawa si mate ni iche, na iche pia watu humiza. Na kuna watu walipakiwa wakaenda hospitali ikawa karibu kukata roho, ndio katika sakaratul maut, na ni mate tu pap, kuwashuka kuyashusha hayakushuka itakiwavyo. Mwanadamu ni nani katika maisha haya mpaka akawa na ujauri na kiburi cha kisampuli? Mwanadamu si lolote, si chochote. Mwanadamu aweza kubadilikiwa na kubadilika kwa masekondi. Shekhe, tumewatolea mfano hapa wa hapa hapa watu waliokuja kuswali isha na sisi hapa, baada dhalika wakaingia madukani wakatukua mpaka mikate ya kwenda kula sapa yao na kulala. Mkate ulitolewa kwenye mdomo wake, ilikuwa faili limefungwa kwamba ruzuku zako zishaisha. Kupicha iko kipande cha mkate itakuwa si uadilifu wa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-hakamul adl. Ikawa ni lazima ufanyeje? Utolewe.
Nani mwanadamu akuweza kufanya kiburi chake na ujauri wake ati hajisikia, ati hajali, ati hamnazo? Ajibtu liman yatakabbar, kaifa yatakabbar waqad kharaja min makhraji albauli marratain. Nastaajabu kwa mtu mwenye kiburi na jauri. Kiburi hiko ncha nini? Na ametoka kwenye barabara za mikojo mara mbili, hukutoka hata kwenye barabara ya posta wala Nyali. Barabara ni ya mikojo maratain, au sivyo jamaa? Kisha huwa na kiburi. Mwanadamu si lolote, ni kwenye masaa 24 akae chonjo tu na ajirekebishe na ajisafishe. Ni mukaddima wa kutoa picha kwa nini khutba yetu ya leo iwe bishara zetu kwa wazazi waliotutangulia. Sasa Waislamu watukufu, kila mmoja aichukue nafasi yake, kwa sababu ni vipindi vizuri ambavyo sasa vimetukabili kwa yule ambaye atajaliwa tena, ikiwa huu mtana aruhusika au malize, ama usiku aruhusika alale mpaka apambazukiwe hilo. Lakini nakuhakikishia biqadarihi wa qadaihi, kuna namba ambayo imeandikwa kwamba huu mtana utakuwa ndio kumaliza mambo yao. Kuna namba wameandikwa usiku utakuwa ndio kumaliza shughuli zao. Kuna waloandikiwa la ilaha illallah ya kwamba wewe tutakupatiliza wakati unapolala. Ukilala kifo kidogo tutakiunganisha kifo kikubwa, iwe nkana mfano wa eda ndogo ya mwanamke aloachwa, mara mume afe na talaka nrajia aliunge eda likubwa. Nasallallahu salam, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tunawapa bishara wazazi wetu waliotutangulia sisi sote, au sio? Kila mmoja wetu hapa ana mzee wake, kila mmoja wetu ana mtoto wake, kila mmoja wetu ana yoyote alotangulia mbele za haki, yeye huko. Bishara yetu kwao ni ipi? Kwa sababu ikiwa tuna bishara tuna furaha. Furaha twataka tufunge na nyinyi, mtafunga vipi na mko katika barzakhi? Hatuwezi. Twataka tule na nyinyi, tutakula vipi na nyinyi mko barzakhi? Hatuwezi. Lakini je, mbwa kuuliza sharia yetu, ikiwa tunao tutakaokula chakula na wao na wazazi wetu wataka chakula, tuwapelekee chakula gani? Sharia inasema ya kwamba hakuna chakula cha waliokuweko makaburini au cha walokufa kuliko chakula cha dua. Sasa maadamu chakula ni dua, sisi kwetu itakuwa kuwasukumia nini? Dua tu. Sasa bishara yetu kwenye hii khutba nasema annahu atakum ma tuadun, nyinyi wazazi ambao mumetutangulia, limewajilia nyinyi lile muliloahidiwa, ambalo hiyo ahadi mulioahidiwa pia ni ahadi nini? Ni ahadi kwetu. Ghadan muajjalun. Sikiliza, kisha Mtume swalla sallam, ilikuwa ni maombi yako, asema kesho mumefanyiwa haraka. Nimelitafsiri hili muajjalun kwa sababu kalima ya muajjal jamaa wamekitia katika afdad kwenye vilma vitano vya kulitafsiri kilma hiki, na kilma hiki kina tafsiri kwa maana ya haraka. Wa inna insha Allahu bikum lahikun, na sisi akipenda Mungu tutafanyeje? Tutakutana na nyinyi. Hii tunasema hii ndio bishara yetu. Yaghfiru Llahu lana wa lakum, Mungu atughufirie sisi na awaghufirie nyinyi. Wa nasalu llaha lana, tunamwomba Mungu kujiombea sisi, walakum, na kuwaombea nyinyi. Alafia, tunawaombea afia, kwa sababu sisi tuko hai na kila mmoja ajiandaa kesho kufunga, lakini wako ambao wako makaburini, maskini za Mungu. Chakula chetu sisi nkuwapelekea nini? Ndio bishara yetu sisi kwao. Antum salafuna, nyinyi ndio muliotutangulia, nyinyi mumetutangulia. Wa nahnu bil athar, na sisi kwa athari, kwa maana Tutafuata athari hizo. Wal atharu, ma maana al athar? Al athar huwa baqiyatu shay, au sivyo? Mabaki ya kitu ndiyo athari. Lidhalika tuna tafsiri hadithi ya kwamba ni barabara muloishika kwa kutuchangulia, na sisi tutafuata athari hiyo, na hakuna anayejielewa ni lini. Ni ujauri mwingi, tuna fitna nyingi. Bishara yetu kwenu, yarhamullahu almustaqdimina minna, Mungu awarehemu waliotutangulia, walmustaakhirin, hata sisi tuliokuja baada yao. Antumus sabiqun, nyinyi ndio mulochangulia. Wa nahnu insha Allahu bikum lahiqun, na sisi akipenda Mungu tutakutana na nyinyi. Hii ndio bishara yetu kwa unwani ya khutba yetu. Sherehe ya wanavyoni kwenye kipande hiki cha hadithi, ikhwatal iman, ni kama kusema hani'an lakum fihi, pongezi kwenu, minan naimi, kutokamana na neema, wa min karamatillahi, kutokamana na karama ya Mungu. Hatujui, lakini sisi tunasema hii ni bishara, au si? Hani'an lakum fihi minan naimi wa min karamatillahi, pongezi kwenu kutokamana na neema na karama itokao kwa Mungu. Tunawabashiria hivyo. Fi waqtin, sikia maneno hao, katika wakati tawafarat ala nnasi fihi alfitan. Subhanallah, sikia maneno, pongezi kwenu kwa karama na neema mulionayo, ndio tunavyowabashiria kwenye wakati ambapo pana fitna. Fitna kakit'i llaili lmudhlimi, kana kipande cha usiku chenye giza. Mwasemaje hapo? Nyinyi pongezi kwa karama na neema, tuko kwenye wakati fitna kama kipande cha usiku wenye giza. Sikilizeni maneno ya Mtume, falau taalamuna, taaliki hiyo, lau munajua nyinyi, ma najakumullahu min tilka alfitna, alilowaokoa nyinyi Mungu kutokamana na hizi fitna. Lau mungejua namna Mungu alivyookoa na fitna tulizo nazo, ma asbahtum fihi min ni'matillah, pamoja na mulilopambazukiwa nalo kutokamana na neema za Mungu, la alimtum adhima fadlillahi alaikum, mungejua fadhila kubwa za Mungu kwenu. Mungu amewafadhili sana kwenda kuwahifadhi huko kwenye kipindi ambacho fitna kama kipande cha usiku wenye giza. Na sitaki kwenda nno hapo, tutakumbushana mengi. Wastifaihi iyakum, na kule kuwachegua, kuchegua kwake Mungu, kuwachegua nyinyi, kuwapeleka huko, haithu asbahtum bifadlihi min hadha an-naim, kwa namna ambao mumekuwa katika fadhila zake kwa neema hizo. Fi hinin, kwenye kipindi, asbaha nnasu, wamepambazukiwa watu, walfitanu, na fitna, tukbilu alaihim, zimewakabili wao, kakit'i lleili lmudhlim, kama kipande cha usiku chenye giza, yatbau awaluha akhiraha. Sadaqa rasulu alayhi salatu wassalam. Bishara yetu kwenu nyinyi wazazi mliotutangulia, antakunu minal muttaqin, tunawabashiria muwe ni katika wacha Mungu. Alladhina qala Allahu fihim, ambao Mwenyezi Mungu alisema kuwahusu wacha Mungu, innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika vivuli na chemchem za maji. Tunawapa bishara hiyo. Wafawakiha mimma yashtahun, na matunda wanayoyashitahi, wanayoyatamani, wanayoyapenda. Kisha Mwenyezi Mungu atoe amri, na amri iwe imewakusanya nyote wazazi wetu, kulu washrabu, kuleni na munywe, hanian, kwa furaha, bima kuntum ta'maluna, kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika yetu sisi tunawalipa wenye kufanya ihsani. Tunawapa bishara wazazi wetu waliochangulia, antakunu min alladhina qala Allahu fihim, muwe ni katika wale ambao Allah amesema kuwahusu, walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'athum dhurriyyatuhum biiman, na wakawafuata wao familia zao kwa imani, alhaqna bihim dhurriyyatahum, tutawakutanisha na familia zao. Wama alatnahum min amalihim min shay, na hatutapunguza chochote katika amali zao. Kullu mri'in bima kasaba rahin, Kila mmoja kwa alichokifanya atawekewa rahani. Kwa hivyo tunawapa bishara, ikiwa nyinyi ni wazazi mulotangulia na sisi tumeamini kupitia kwa miongozo yenu, basi Allah tabaraka wa taala anasema waloamini na familia zao zikawafuata na imani, basi tutawakutanisha. Kwa hivyo ni furaha zetu, ametukatanisha Mungu na wazazi wetu kwa kadhaa na kadari isiyokuwa na budi, atukutanishe kwenye siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hii aya inayosema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambao mali hayatofaa wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa alokuja kwa Mungu na moyo ulosalimika, moyo ulokuwa na salama. Waislamu watukufu, ahamu shay ni moyo. Moyo ukichakasika mambo yamekwisha. Kwa nini nimesema moyo ukichakasika mambo yamekwisha? Naam, lianna Allah yaqul qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha, hata wanavyoni wanasema qadi ni ya uhakika, na qadi ikitafsiriwa uhakika ikiingia kwa kitendo kilichopita ndio huwa uhakika wa kabisa. Kana qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hapo hakuna kikao cha kusema tafaulu vipi, hapana. Qad, ukiwa mnyenyekevu katika swala umefaulu katika swala. Na katika nafsi sema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mwenye kuichakasa nafsi yake. Na hapo ndipo penye eksi kwetu sisi Waislamu. Suala, umejichakasa nafsi yako? Roho yako iko safi? Umeondosha ghil, umeondosha hiqd, umeondosha dhighn, umeondosha hasad. Tumeondosha yote hayo. Mbona hasad, dhighn, chuki, mbona zote kwa Waislamu? Chukua kioo hiki, qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mwenye kuichakasa. Roho ikisafika ndiyo uzuri wa mtu ye mzima, la mtume halianguki. Inna fil jasadi mudghatan idha salahat wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama, kikichengea amechengea yeye nzima, kikiharibika ameharibika yeye nzima. Hakukiacha mubham au tawaquf an fahmi almurad. Asema ala adatu istiftah wa hiya alqalbu, ni moyo. Angalia uzuri wa mtu yeye mzima kwenye maneno, kwenye vitendo, kwenye kukaa, kwenye muamala. Si yeye nkifaa kimechengea kwa sababu ya usafi wa roho yake. Ukimwangalia mtu mchafu wa maneno, mchafu wa vitendo, mchafu wa tangamano, balaa moja kwa mbili, ujue kwamba kwa kile kifaa kimeharibika. Ndipo ukaona uzuri ni kuusafisha moyo kuliko kwanza kuusafisha udhahiri wa mwili wako. Lakini sisi msafi udhahiri, lakini ni uchafu ndani. Udhahiri mtu amepiga kanzu mzuri, udhahiri mtu ametana ndevu zake vizuri, udhahiri umeoga ukajifukiza ukajitia manukato minal ali au minal ghali. Lakini suala, ulivodhahiri ndivyo ulivyo ndani. Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Ahamu shay tasfiyatul qulub, usafi wa nyoyo ndio kitu muhimu Waislamu. Na hapa nawahimiza na wahimiza na wahimiza sana, tusafisheni roho zetu. Nitakupa mfano tu kwa bishara tuliyoitoa. Hii ndio bishara yetu kwa wazazi wetu. Angalia msikiti wetu, mwaonaje sasa? Ukipeleka kichwa hapa, mashallah, hata kusichandikwe vizuri sana. Mimi rambi rambi zangu Ni aliyejitokeza kufanya lile, Mwenyezi Mungu amjazi khair, na Mwenyezi Mungu afanye amali ile aliyoitenda ni katika mizani ya wema wake siku ya Kiyama. Watu katika dunia hushindana kwa kutenda, tushindane kwa kutenda, washindani wachambue. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha. Maliza haya mwenyewe. Mungu amjazie khairi. Nina hakika hatakiria. Watakaoria ni wale ambao wayuriduna an yuhmadu bima lam yafalu, wataka kushukuriwa kwa wasioyafanya. Kitu kukifanya lakini wataka kushukuriwa, kitu kukifanya lakini wataka kukifanya wewe. Siku mlenga yote, kila mmoja apumzike vizuri, tufungeni Ramadhani kesho kwa uzuri. Ndio mimbari hii, ni mimbari ya tiba. Lakini ninavyosema, baada ya kumwombea Mungu na kila aliyesimama kwa ajili ya haraka hii, Mungu pia ajua namna akumjazi. Lakini tu moyo ukipangalia pazuri, na wasomi wanatuambia innama ta'miru ta'miru alqulub, kuamirisha siku zote watu huamirisha nyoyo. Kwenye kuamirisha moyo wako ndio utakuwa na nguvu kuamirisha majumba ya Mungu. Ikiwa moyo haukuamirika na nyumba ya Mungu huwezi kufanyaje? Kuiamirika. Kama ulivyosafika msikiti wetu, kipiga jito alhamdulillah, sasa tutakuwa hatuna naudhia. Na nataka sisi sote watu wa msikiti roho zetu ziwe safi kabisa. Nataka roho za msikiti wa Rahma ziwe safi kabisa na zisiwe na ile michuki michuki. Na wale watu wa chuki chuki ambao lengo lao hawataki huu msikiti uwe na utaratibike, sio? Tutawabainishia mbele ya watu sasa. Fawalladhi rafa'a as-samaa bila amad, kwa sababu uchafuzi mkubwa ni fitina na hatutaki fitina. Mungu atujalie usafi tuliopata kwenye msikiti zisafike na hizi roho zetu, na wale watu wa fitina walioko msikitini Mwenyezi Mungu awatenge kwa sababu anayojua yeye, ili hii nyumba ya Mungu ipate kumakinika kwa kuendesha programu zake sawa sawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho tunaanza saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndivyo sivyo? Baada salati al-asri kesho Jumamosi, muhadhara wetu utaanza kama kawaida wa kutafsiri Qur'ani tukufu kwenye mwanzo wa Suratun Nasr. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Kilma kitaanza baada salatu tarawih na kingarisha mato kweli kweli.